Nimeangalia wiki ya nishati, nimeona activity baadhi katika baadhi ya maeneo. La kwanza ni wapongeze Wizara ya Nishati na the whole team kwa kazi wanayofanya, lakini kuleta the new direction na new thinking kwenye sekta ya nishati na effort mnazozifanya kwa ajili ya kuja na hizi project za nishati mbadala. Lakini la pili, reforms mnazofanya TANESCO ni nzuri kwa sababu lazima tufike mahali kwamba ku understand kwamba hii ni there is an investment inafanyika, lazima kuwepo na return on investment kwa maana ya matokeo kwenye uchumi na vitu vingine na miradi mikubwa. Lakini jambo jingine, innovation ambayo mnaifanya. Kwa hiyo briefly tu niseme kwamba it's a good job na mnafanya kazi kubwa. Nimeona hata REA wanachokifanya, connectivity na namna ambavyo jitihada zinazofanya kupeleka umeme katika vijiji na phase nyingine kwenda kwenye vitongoji, the process ni jambo ongoing, lakini nimeona effort. Lakini jingine mimi ni washukuru TANESCO kwa kuwa na quick response. Mfano mimi mwenyewe niliomba msaada kutoka TANESCO kufikishiwa umeme kwenye shamba la mbegu. Ilichukua muda mfupi sana kuhakikisha TANESCO wanafikisha na kufikisha umeme na REA kufikisha umeme katika eneo la shamba la mbegu la Mbozi ambalo wizara tunazalisha sasa hivi mbegu. Lakini la pili ni flexibility iliyopo kwenye uongozi, kwa maana sisi tunafanya uzalishaji tuko mashambani, tunahitaji umeme. Mfano serikali inafanya a lot of investment kwenye irrigation. Bila umeme hamwezi kufanikiwa chochote. Kwa hiyo tunakopeleka mradi tukiongea na watu wa Wizara ya Nishati inakuwa rahisi kurespond kwenda kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kuna mabadiliko, naona kuna new vision, kuna new direction, naona hapa kuna team ambayo iko kama team moja. Kwa hiyo ni jambo kwangu mimi ni faraja na nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, umezunguka kwenye mabanda yote, pengine ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona?
Kila banda lina uniqueness yake. Kilichonileta mimi humu leo ilikuwa ni kwenda kuonana na watu wa bulk procurement na EWURA kuangalia mfumo wao wa pricing na namna gani sisi Wizara ya Kilimo kwenye fertilizer tunaweza ku adapt. Lakini kila unakopita, kila banda lina uniqueness yake. Nimekuja hapa, nimeenda Stiegler's nikiwa hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo is a unique thing. Ukienda kwa mtu wa TPDC unaona ana kitu chake. Ukienda kwa watu wa EWURA wana kitu chao. Kwa hiyo kila sehemu kuna unique thing kutokana na kile ambacho wanachokifanya. Muhimu ambacho kimenivutia ni innovation ambazo unaziona kwenye taasisi mbalimbali zilizoko chini ya Wizara ya Nishati.
Mimi naitwa Hawa Mwaifunga, ni mbunge natokea mkoa wa Tabora. Wiki ya nishati, kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara yake kwa kuileta hapa bungeni, kwa sababu yapo mambo ambayo sisi kama wabunge pia hatuyaelewi vizuri, na kiukweli nimepita kwenye mabanda baadhi hapa, nimejionea hali halisi, na niseme tu nipongeze kwa kweli haya maonyesho, na yametupa uelewa mpana zaidi, kwa maana ya kujua zaidi EWURA wanafanya nini, REA wako wapi mpaka sasa. Ni maswali ambayo wabunge mara nyingi tunajiuliza, au saa zingine tunaweza tukazungumza, hatunasema, hatujui nini ambacho kinaendelea. Lakini leo ukifika kwenye mabanda unajua kabisa. Mimi kwa mfano natokea mkoa wangu wa Tabora, nikiangalia halmashauri zangu hususan kwenye jimbo ambalo mimi natokea Tabora mjini, pale sisi tuna majimbo ya mjini na ya vijijini. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwamba tunaambiwa sisi hatuwezi kupewa umeme wa REA kwa sababu ni majimbo ya mjini. Yes, na ukiangalia ndio ukweli. Lakini sisi tuna kata ambazo ziko vijijini kabisa. Kwa hiyo tunashukuru serikali imeelewa na imeliona hili. Na kwa kweli taratibu za kuweka umeme katika maeneo yetu wa REA hasa ya vijijini zimeanza. Nimeenda kwenye banda letu, nimeelezwa vizuri, nimeelewa. Changamoto zipo, hazikosekani kwa sababu ni kazi ambayo wanafanya watu na watu. Kwa hiyo mwisho wa siku tuwape ushirikiano ili hii kazi iweze kufanyika kwa ufanisi na kila mwananchi aweze kupata starehe ya kupata umeme. Umeme ni starehe kwa kweli, eh? Utakao utaangalia TV, utachaji simu. Mwisho wa siku hata mwanga usiku kwa kweli vibatari tena nini tutakuwa tunasahauliana navyo. Lakini pia nimepita kwenye banda moja linahusiana na masuala ya joto ardhi. Hili ni jambo kubwa sana, na mimi niombe sana hasa kwa wizara watusaidie sana sisi wabunge kupata elewa juu ya jambo hili. Nakumbuka mimi nimeshawahi kushuhudia hii joto ardhi nchi ya Kenya.
Nimeona na nimeona manufaa yake. Naamini kabisa serikali kupitia Wizara ya Nishati ikiamua kuwekeza kwenye hili swala la joto ardhi, mimi nakwambia tutakuwa mbali sana, kwa sababu yani ni kuwekeza tu tukiamua, kwa sababu sisi tuna maeneo na yapo maeneo tayari yameshakuwa yameainishwa ambayo tunaweza tukapata hivi yani yana hiyo chemchemi ya joto ardhi. Sasa kwa nini tusifanye kama ni jambo ambalo linawezekana? Kwa mimi niombe wizara na nishauri kwamba katika kutembea kwangu nimekutana na hilo jambo na nimeona ni jambo la maana, lina faida kwa nchi. Hebu waone ni namna gani wanafanya, waje kwetu sisi wabunge, watufundishe, tuone umuhimu wake, tuweze kuwasemea ili waweze kulifanya na litakuwa na tija na manufaa kwa Watanzania. Otherwise wiki hii ni nzuri na tuwapongeze Wizara ya Nishati kwa kweli, tumeenjoy. Tumejionea mambo ambayo hatujawahi kujiona. Unaona wabunge jinsi walivyokuwa wengi huku, tunaingia na kutoka, kila mtu akija huku akitoka mwingine anatamani na yeye aje. Kwa hiyo ni jambo jema walilofanya kwa kweli, tunawashukuru sana.